Anasema babu yangu alipita mheshimiwa mmoja wakati kama huu wa kampeni hizi za kisiasa. Kidogo akapita pahali pana watu kadhaa kwenye base ama kijiweni ama maskani, wamekaa pale wanapoteza muda. Basi wakamuona bwana, ah, mheshimiwa mhesh, wakaanza kumpigia mayowe mpaka akasimama. Wakaja karibu pale, ah, chief, kiongozi, boss, mara wengine chairman, Munene, wengine Mutongoi, usituache hivyo, Bazuu. Basi yule mhesha akamwambia dereva wake, simamisha gari. Akateremsha vioo vyake vile vya giza, watu wote wakajazana madirishani. Yule mhesha akawasalimia, akawauliza kiongozi wenu ni nani? Basi wote kwa pamoja wakakubaliana, wakamtaja jamaa mmoja pale kidogo, mtu mzima, wakasema huyu hapa. Yule mheshimiwa akamwambia wewe njoo hapa. Basi mheshi akawaambia, mko watu wangapi? Kwa haraka haraka wakajihesabu, 1, 2, 3, 4, 11. Mko 11? Wakasema tuko 11. Basi mheshi akatia mkono kwenye briefcase lake, akatoa kibunda kimoja hivi, akahesabu mara moja, kumbe zilikuwa 10 zile, akaongeza na noti moja ya shilingi 1000 zikawa 11, akampa yule kiongozi wa base. Basi mheshi akamwambia haya, kwaherini, akaondoka akaenda zake. Basi yule kiongozi wa base hakuwa na hiana, akatoa rubber band ile akaanza kuhesabu moja moja, moja, mbili, kila mtu akapata zake. Kufika mwisho yeye akuwa hakupata kitu. Kumbe alisahau kujihesabu, walikuwa 12. Ya tafakari.